Sana elimu ikaheshimiwa na kuzingatiwa, na wanasiasa wakaikaa mbali kama wanavyoikaa mbali jeshi, mbali kabisa na elimu. Wasipatie umaarufu habari ya shule kuwa kwa wingi. Katika elimu, kilicho muhimu kuliko yote sio kiwango cha maksi tunazopata darasani, ni kiwango cha mambo ambayo yanabaki ndani ya watu tuliowafundisha.
Hivi haya mabadiliko yatakuwa endelevu? Isije ikawa tunafanya mwaka huu watoto wataanza kutekeleza amali, mwaka kesho uchaguzi unaingia. Tushukuru Mungu kwamba ataendelea aliyeleta wazo, lakini akibadilika itakuwaje? Hapo tutakuwa tumeshakiharibu kizazi chetu.
Lengo letu ni kwamba ikifika mwaka 2026 shule hizi zote 780 ziweze kuwa zinatekeleza mafunzo haya kwa mujibu wa sera na miongozo mingine ambayo itatolewa na serikali iweze kunani.
Kwa hiyo tuna mategemeo kwamba mtaala huu utaleta mabadiliko kwa jamii ambayo inatuzunguka sasa hivi, tukijua kwamba kizazi hiki ni kipya na kinaenda na mabadiliko yaliyopo katika ulimwengu wa sasa.